Haleluya!
Are you alive this morning?
Je, uko hai asubuhi ya leo?
Can you lift the roof off this place? Hallelujah! Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
I am so happy to be here with you.
Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
Are you happy?
Na nyie mna furaha?
While we was in a wonderful time of worship,
Tulikuwa na wakati mzuri wa kuabudu Mungu na kusifu.
I just began to think of the majesticness of Jesus Christ.
Nilikuwa na tafakari juu ya ukuu wa huyu Yesu Kristo.
How wonderful, how worthy he is.
Jinsi gani ni mzuri na jinsi gani jinsi gani ni wa thamani.
He is the King of all kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme wote.
And he's the Lord of lords.
Na yeye anastahili.
And I was just in awe
Nilikuwa nafikiri vyote
that the Son of God would come down to die on a cross,
huyu mwana wa Mungu alikuja kwetu,
battered and bruised and beaten,
alipigwa na kuchubuliwa.
that he, the Holy One,
Yeye aliye mtakatifu
would take our sin upon himself,
akachukua dhambi zetu juu yake
that he would die in our place.
na akafa kwa ajili yetu.
Wow. The Son of God.
Wow! Huyu mwana wa Mungu.
The Bible says God
Biblia inasema Mungu alikuja
made him who did not know sin
ambaye hakujua dhambi
to become sin for us,
ili awe dhambi kwa ajili yetu.
that in him that we may become the righteousness of God.
Alikuja ili sisi, ili tuwe watakatifu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
And because of his sacrifice,
Kwa sababu ya kujitoa kwake, na sisi tunaweza kusamehewa
we can be forgiven and have eternal life.
na tuwe na uzima wa milele,
Be at peace with God,
tuwe na amani na Mungu
just as though he had never sinned.
kama vile hatujawahi kutenda dhambi.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I've been in Tanzania now for almost 2 months.
Nimekuwepo Tanzania kwa miezi miwili sasa.
I have been in Dar es Salaam.
Nimekuwa Dar es Salaam, nimekuwa Mtwara na sasa niko hapa Iringa.
I've been in Mtwara. And now I'm here in Iringa. I love the beaches, the beach.
Nilipenda bahari, ufuo wa bahari.
I love the sea,
Nilikuwa napenda bahari na visiwa.
the islands. In Iringa, I love the mountains,
Katika Iringa napenda milima.
the incredible views.
Yaani ni mtazamo, vitu vinavyoonekana kwa mtazamo mzuri.
But even more than this,
Lakini kuna zaidi ya hili.
I love the people of Tanzania.
Ninawapenda watu wa Tanzania.
Hallelujah.
Haleluya.
I have met many Tanzanian people.
Nimekutana na Watanzania wengi.
They are very wonderful.
Ni watu wazuri mno.
They are very kind.
Ni wakarimu.
They are very pleasant.
Ni watu wenye kufurahisha.
So I thank you
Nafurahi, nawashukuru
for your wonderful welcome.
kwa kutukaribisha vizuri.
It is my honor to be here among you today.
Na hata sasa niko pamoja nanyi leo.
Amen.
Amen.
Now, it's no secret that we are having a great crusade next week.
Wiki ijayo tutakwenda kuwa na mkutano mkubwa.
And during this time, the last year,
Na wakati huu tutakapokuwa katika huo mkutano,
the whole world has been on lockdown.
ulimwengu wote umekuwa katika kufungwa.
It's been impossible to enter into many countries.
Haikuwa rahisi kwa sababu ya lockdown, haikuwa rahisi kwenda kwenye sehemu mbalimbali kuhubiri.
But Tanzania is open.
Lakini Tanzania ni mahali pekee
Hallelujah. There are people that tell me there is no corona in Tanzania.
watu wanasema hakuna corona Tanzania.
Hallelujah.
Haleluya.
All the nations of the world have been closed.
Mataifa yote ya ulimwengu yalifungwa, yalizuiwa.
And Tanzania is open.
Lakini nchi ya Tanzania ilikuwa wazi.
And it's almost like God is shining his torchlight on Tanzania.
Ina maana Mungu alikuwa anaonyesha taa yake Tanzania tu, wakati kwingine kumefungwa.
God is shining his light on Iringa.
Mungu anaonyesha mwanga wake katika nchi hii.
And it's like God is crying out.
Na Mungu
And he would say to you,
Na alikaa kwetu.
now is your time.
Anasema sasa ni wakati wako.
Hallelujah.
Haleluya!
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Iringa, now is your time.
Iringa, sasa ni wakati wako.
This is your crusade.
Mkutano huu ni wa kwako.
This is your time to make history.
Wakati wako wa kuweka historia.
And I tell you that after this crusade,
Na mwambie baada ya huu mkutano,
Iringa will never be the same again.
Iringa haitakuwa ile ile, itabadilika.
Because it will be shaken by the power of God.
Itakuwa imetikiswa na nguvu ya Mungu.
And from Wednesday until Sunday,
Kutoka Jumatano mpaka Jumapili
we're expecting tens of thousands of people to come.
tunategemea makumi ya maelfu ya watu.
There will be many miracles.
Kutakuwa na miujiza mingi.
Blind eyes will open.
Watu wasioona watafunguliwa macho.
Deaf ears will open.
Wasiosikia, viziwi watasikia.
Crippled people will begin to walk in Jesus' name.
Walio viwete wataanza kutembea.
Cancer will die in Jesus' name.
Kwa sababu ya kutukuza jina la Yesu.
All kinds of problems will go in Jesus' name.
Matatizo ya aina yote yatapelekwa kwa Yesu.
Generational curses will go in Jesus' name.
Laana za kifamilia zitakwenda kuharibiwa.
And witchcraft will no longer work here in Iringa in Jesus' name.
Uchawi hautafanya kazi katika taifa.
We are going to kick the devil out of town, hallelujah.
Tutakwenda kupiga vitu vyote hivi.
And the Iringa will be shaken and changed by the power of the gospel.
Iringa itatikiswa kwa neno la Mungu.
And all the churches will be filled with new people.
Na makanisa yote yatakusanyika mahali pale.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus!
Yesu!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
So just a few things to say before we get into the Word of God.
Vitu vichache napenda kusema kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu.
Today, at 2 o'clock, can you say with me, 2 o'clock?
Leo saa 8 mchana. Semeni saa 8 mchana.
We have the Great Field Crusade dedication.
Tutakuwa na mkutano mkubwa wa kuweka wakfu ule mkutano unaokuja.
We are going to dedicate Mlandege to God.
Tutakwenda kuweka wakfu ule uwanja wa Mlandege.
We are going to dedicate the time of crusade to God.
Tutakwenda kuweka wakfu muda wa mkutano.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We're also going to train all of our volunteers.
Tutakwenda pia kuwapa mafunzo wale watakaokuwa wahudumu.
We're going to train our captains. Our captains.
Watakuwepo watu watakaotusaidia, viongozi watakuwepo.
And it's going to be a powerful time.
Kutakuwa na muda wenye nguvu sana.
Can you say amen?
Semeni amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the crusade begins this Wednesday. Hallelujah.
Haleluya. Mkutano utaanza Jumatano hii.
I tell you now, we are about to make history.
Kwa hiyo nakwambia tunakwenda kutengeneza historia.
You are going to see things your eyes have never seen before.
Utakwenda kuona mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona.
You do not want to miss this moment. You do not want to miss this moment.
Usikose huu muda mzuri.
You want to tell all of your friends.
Waambie marafiki zako wote.
You want to tell all of your villages.
Waambie watu wote mnaokaa nao karibu.
You want to tell everybody to be there.
Lazima waambie watu wote waweko pale.
Wednesday until Sunday from 3 p.m.
Jumatano mpaka Jumapili kuanzia saa 9 mchana.
And we're going to have a parade through the town. I believe at 2 p.m., a parade.
Kutakuwa na paredi, mnajua paredi eh? Kutakuwa na maandamano kwa ajili wakati wa kufungua huo mkutano.
From the clock tower.
Kuanzia pale manispaa, kwenye ile saa ya manispaa pale, kutakuwa na maandamano mpaka huko kwenye mkutano.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Jesus Christ is Lord.
Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, during my time here in Tanzania,
Wakati nipokuwa hapa Tanzania,
my time has been filled with very important meetings.
muda wangu hapa Tanzania ulikujazwa na mikutano ya muhimu.
My calendar has been very important.
Kalenda yangu imekuwa ya muhimu sana.
I've had many, many, many important times.
Kuna nyakati za muhimu sana.
But can you believe there is someone whose calendar is more important than mine?
Unaweza kuamini ya kwamba yuko mtu ambaye kalenda zake ni za muhimu sana?
Would you like to know whose calendar this is?
Je, ungependa kujua juu ya kalenda hizi?
Hallelujah.
Haleluya.
This is the calendar of Almighty God.
Hii ni kalenda ya Mungu aliye mtukufu mkuu.
And in God's calendar,
Katika kalenda ya Mungu
there are three important dates which concern your life.
kuna tarehe tatu muhimu zinazohusiana na maisha yako.
And not just your life, not just your life,
Si tu maisha yako,
but the life of other Tanzanian people,
lakini kalenda, tarehe kwa ajili ya Watanzania wote,
the lives of your families,
maisha ya familia zenu,
the lives of your friends,
maisha ya marafiki zenu,
the lives of people you do not know.
maisha ya watu ambao huwafahamu.
And these three dates are very important.
Hizi si tarehe tatu ni za muhimu sana.
The first date in the calendar of God
Tarehe ya kwanza katika kalenda ya Mungu
is the day of your birth.
ni siku ya kuzaliwa kwako.
The Bible says there is a time to be born.
Biblia inasema kuna wakati wa kuzaliwa.
This means that you are not a mistake.
Ina maana wewe hukuja kwa bahati mbaya au kwa makosa.
You were chosen to be here by God.
Ulichaguliwa kuwa hapa na Mungu.
Amen.
Amen.
God has got a plan and a purpose for you.
Mungu ana mpango na kusudi kwa ajili yako.
God has got a work for you to do.
Mungu anakwenda kufanya kitu kwa wewe kwa hivi ulivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The second important date in the calendar of God.
Siku ya pili ya muhimu katika kalenda ya Mungu kwako.
This day causes so much pain.
Hii siku huwa inaleta maumivu sana.
It brings many tears.
Huwa inaleta machozi mengi.
And it causes families so much problems.
Inasababisha familia nyingi zinakuwa katika matatizo makubwa.
This is the day of our death.
Hii huwa ni siku ya kufa kwetu.
The day of our death.
Siku ya kufa kwetu.
Friends, so many people spend their life saying, I will do it tomorrow.
Wako watu wengi ambao wanatumia muda wao kwa kusema nitafanya kesho.
When they're young, they say, I will do it when I'm old.
Wakiwa vijana wanasema nitafanya nitakapozeeka.
And many people think that they will see the end of their life,
Wengine huwa wanafikiri watafika mwisho wa maisha yao.
that they will live to be an old person. They will live to be an old person.
Wanafikiri wataishi mpaka wawe watu wazee kabisa.
But there's one thing they do not take into consideration.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho huwa hawakitafakari.
My friend, death is not somewhere in the future.
Yaani rafiki, kifo hakiko mbali sana kama unavyofikiri.
I want to say that again. Death is not somewhere in the future.
Kifo si kwamba kiko mahali fulani huko mbele.
Death walks side by side with you all the days of your life.
Kifo huwa kiko karibu karibu kabisa siku zako zote za maisha.
And at any moment you can cross over.
Na wewe wakati mwingine kinaweza kikakutangulia.
Any time you can cross over.
Wakati wote kinaweza kikakutangulia.
Death walks side by side with you all the days of your life.
Kifo huwa kinatembea karibu na wewe siku zote za maisha yako.
I was so sad to hear the news the other day
Nimesikitika sana kusikia habari za leo
that one of the young girls from the university,
kwamba kijana mmoja kutoka chuo kikuu
22 years old, she was murdered.
miaka 22 aliuawa, alinyongwa.
She was strangled. I was very, very sad to hear this.
Nilisikia vibaya sana, huzuni sana kwa ajili ya tukio kama hili.
It disturbed my heart.
Iliniathiri moyo wangu.
It broke my heart.
Ilinifanya moyo wangu uume sana.
Death is a reality in our world.
Kifo ni uhalisi katika maisha yetu ya kila siku.
I'm sure she was expecting to see the end of the year,
Nadhani alikuwa anatarajia kufika mwisho wa mwaka na yeye.
that she was going to go home to see her family.
Alifikiri angeenda nyumbani kuona wazazi wake.
Her parents were expecting her to come home.
Wazazi wake walitegemea angerudi, lakini hakurudi nyumbani.
She didn't return home. She lost her life.
Alipoteza maisha yake.
So sad.
Inasikitisha sana.
And this was just on your doorstep.
Lakini hiki ilikuwa ni hatua tu ya karibu.
This was in the city of Iringa.
Hii imetokea hapa hapa Iringa, rafiki zangu.
My friend, this is why this message is so important.
Ndio maana ujumbe huu ni wa muhimu sana kwetu.
We can't wait until tomorrow.
Hatuhitaji kusubiri kuwa mpaka kesho.
What we are to do today, we must do today.
Kile ambacho tunatakiwa kufanya leo lazima tufanye leo.
Which this now leads me to my third important date in the calendar of God.
Sasa niwaambie ile tarehe ya tatu ya kalenda ya Mungu kwetu.
This is a day that God is very excited about. This
Hii ndiyo siku ambayo Mungu huwa anaitarajia sana kwetu.
is a day that God is very passionate about.
Hii ni siku ambayo Mungu anaipenda sana kwetu.
This is a day that God gave everything for.
Ndio maana hii ni siku ambayo Mungu alitoa kila kitu kwa ajili ya siku hii.
Would you like to know what this date is?
Je, ungependa kufahamu hii siku ni siku gani?
If you were in heaven
Utakapokuwa mbinguni
and you were to look over the shoulder of God
na ungeangalia kwenye mabega ya Mungu huko mbinguni, unaangalia kupitia mabega ya Mungu
and take a sneaky peek look at his calendar,
na kuchunguza juu ya kalenda yake.
it would say in big, bold red letters,
Ungekuwa unachungulia ungeona maandishi makubwa yaliyoandikwa kwa herufi nyekundu.
today is the day of salvation.
Maandishi yale yangesema leo ni siku ya wokovu.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
In the Bible, in 2 Corinthians chapter 6,
Katika Biblia Wakorintho wa pili mlango wa 6
beginning with verses 1 and 2,
mistari ya kwanza na ya pili,
it says this: as God's co-workers, we urge you not to receive God's grace in vain. For he says, in the time of favor I heard you, and in the day of salvation I helped you. I tell you, now is the time of God's favor, and now is the day of salvation.
leo ni siku yako na leo ni siku ya wokovu.
Can you say amen?
Tunaweza kusema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
My friend, if you were in Dar es Salaam and you got on a boat
Rafiki zangu, ukiwa Dar es Salaam umepanda boti au mashua na unatembea katika bahari.
and you went out into the sea and your boat had a hole in there. There was a hole in the boat.
Katika ule mtumbwi au mashua kunakuwa na shimo,
And your boat began to sink.
na ile mashua yako inaanza kuzama.
And you'd be waving your hand.
Utakuwa unanyanyua mkono namna hii, uko ndani ya mashua inayozama,
And you cry, save me!
unaita niokoeni, niokoeni.
Quick, help, help, help! How many of you know
Wangapi wanajua?
you don't need saving at some point today?
Huwezi kusema kwamba nitaokolewa baadaye.
Because it would be too late.
Wakati mashua inazama na shimo liko, huwezi kusema nitaokolewa baadaye, utakuwa umechelewa.
You would need saving now.
Unahitaji kuokolewa sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you say with me, now?
Mnaweza kusema na mimi sasa, tena sasa.
Come on. Come on. Right now, imagine you were drowning in the sea.
Kumbuka unaanza kuzama kwenye maji, kwenye bahari, na unaendelea, unataka kufa.
You were about to die. You see someone coming past on a boat.
Unaweza kuona watu wanakuja na mtumbwi mingine.
I want you to shout out with urgency, now!
Sasa imagine, fikiri unataka kuokolewa, watu wanapita na
Now.
Sasa.
Come on, if I was coming past on a boat, I would not hear that.
Anasema kama nitakuwa napita, we unasema sasa ndogo hivyo sitasikia. Tuseme sasa.
Come on, one more time. You can do better than that.
Aha, unaweza kufanya tena vizuri zaidi. Sema sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says now is the day of salvation.
Biblia inasema leo au sasa ni wakati wa wokovu.
It doesn't even say today.
Haisemi leo, inasema sasa.
It says now. Now, you know how we said now the first time?
Unajua mimi nilivyosema sasa wakati kwa mara ya kwanza.
And you were so quiet and you said now.
Aha, niliona mliposema kwa mara ya kwanza mlisema sasa, lakini kidogo.
Many people are like that in their response to God.
Watu wengi huwa wako hivyo kuongea na Mungu.
They lack urgency.
Yaani Mungu ana uharaka wa kufanya.
They lack urgency.
Wanakuwa hawana uharaka wa kuchukua hatua.
My friends, today, now is the day of salvation.
Marafiki zangu, sasa ni wakati wa wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
You may say to me, but Jay, we are not in Dar es Salaam. We are not in Dar es Salaam.
Aha, unaweza kusema je, sisi hatuko Dar es Salaam?
We are in Iringa.
Sisi tuko Iringa.
There is no sea in Iringa.
Hakuna bahari Iringa.
We are surrounded by mountains.
Sisi tumezungukwa na milima.
Why are you talking to me about drowning in the sea?
Unaongea nini kuhusu mimi kuzama kwenye bahari?
Which sea are you talking about?
Unafikiri ni bahari gani unayoizungumza?
My friend, there is a sea that the whole world is drowning in.
Rafiki, kuna bahari ambayo ulimwengu mzima unazama ndani yake.
This is the sea of sin.
Hii ni bahari ya dhambi.
And the world needs a savior. They need a savior.
Aha. Ulimwengu unamhitaji Mwokozi.
They need someone to save them from sin.
Na inahitaji mtu wa kuwaokoa watu.
And Jesus is coming past
Na Yesu ndiye anayeweza.
on his lifeboat. His lifeboat, his rescue boat.
Aha, yeye Yesu ndiye mashua ya wokovu ya kutuokoa.
His boat is called the cross.
Mashua hii ya Yesu inaitwa msalaba.
Because 2,000 years ago,
Kwa sababu miaka 2000 iliyopita
Jesus was nailed to the cross.
Yesu aliangikwa msalabani.
He was battered and beaten.
Alipigwa na alichubuliwa.
They pulled out his beard.
Walitoa ndevu zake walizing'oa.
They spat on him.
Walimtemea mate.
They slapped him.
Walimpiga.
They punched him.
Walimpiga.
They insulted him.
Walimtukana.
And the Bible says that he was unrecognizable.
Biblia inasema wala hakutambulika.
Such was his beatings.
Mapigo yote hayo.
But Jesus did this for you and for me.
Lakini Yesu alifanya hayo yote kwa ajili yako na yangu.
He did this for every single person in the world.
Alifanya hayo kwa kila mtu mmoja.
Even the worst of the worst.
Hata yule ambaye alifanya ubaya na alikuwa mbaya sana.
Jesus didn't just die for us.
Yaani Yesu,
Jesus didn't just die for us.
Yesu hakutaka tu wafuasi.
He died in place of us. He died instead of us.
Alikufa kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And because of what Jesus did on the cross,
Kwa sababu ya kile Yesu alifanya msalabani,
people can be saved from hell.
watu wanaweza kuokolewa kutoka dhambi,
Saved from the consequence of sin.
kuokolewa kutoka matokeo mabaya ya dhambi.
And today, right now, and during the crusade, Jesus comes past on his lifeboat
Na leo sasa, wakati wa mkutano, Yesu atapitisha ile mashua yake ya kuokoa watu.
and he throws out the lifeline of salvation. He throws out the lifeline
Ataiangusha kwa ajili ya watu kuokolewa,
because he wants to save Iringa.
kwa sababu anataka kuwaokoa watu wa Iringa.
Can you say amen?
Kama unaweza kusema amen.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
My friend, he saved us from hell. He Saved us from hell.
Aha, alituokoa kutoka mauti.
He saved us from the judgment of God.
Alituokoa kutoka hukumu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. But I want to tell you something.
Lakini nataka kuambia kitu.
The devil is at work. The devil is at work.
Shetani yuko kazini, Ibilisi yuko kazini.
He plans to take Iringa to hell.
Anataka kuwachukua watu wa Iringa waende jehanamu.
And he's got a plan.
Ana mpango.
One day there was a meeting with the devil and his demons.
Kuna siku kulikuwa na mkutano kati ya shetani na mapepo yake.
And they began to talk together
Walianza kuongea pamoja.
how they can take the people of Iringa to hell.
Wakawa wanasema tutawachukuaje watu wa Iringa waende jehanamu?
And one of the demons had an idea.
Pepo mmoja akawa na wazo.
And he raised his hand and he said, "Devil, devil,
Alisema, shetani, shetani,
I've got a great idea.
mimi nina wazo kubwa.
I know how we can take the people of Iringa to hell."
Ninajua jinsi tunavyoweza kuwachukua watu wa Iringa kwenda jehanamu.
And all the demons began to laugh.
Mapepo yote akaanza kusema
And the devil said, "Tell me your great idea."
Nikamwambia nipe ile wazo lako.
And he said, "We will tell the people of Iringa that God does not exist.
Tutawaambia Wairinga hakuna Mungu.
We will tell them that there is no heaven and there is no hell.
Tutawaambia hakuna mbingu wala hakuna jehanamu.
We will tell them there is no consequence for their actions."
Tutawaambia wala hakuna matokeo mabaya kwa matendo yao mabaya.
And there was silence for a moment.
Na kukawa na ukimya kwa muda fulani.
The devil put his hand on his mouth
Shetani akaweka mkono wake mdomoni, akafikiri, akajibu,
and he thought. And then he answered, "No, this will not work.
akasema hapana, hii haitafanya kazi, wazo hili halitafanya kazi,
We can't convince Iringa of that."
hatuwezi kuwashawishi watu wa Iringa. Kwa hivyo
So they began to talk again.
akaanza kuongea tena.
Another demon raised his hand.
Pepo mwingine akanyosha mkono.
And he said, "Devil, we will tell them that the Bible is just a fairy tale.
Shetani, tutawaambia kwamba Biblia ni neno tu la kawaida lisilo sahihi.
It's just a book of children's stories.
Hii ni kitabu cha hadithi za watoto
It's not really the word of God."
na sio neno la Mungu.
And the devil thought that is a great idea,
Shetani akasema hilo ni wazo zuri, lakini haitafanya kazi.
but it will not work. The people of Iringa will not believe that.
Watu wa Iringa hawataweza kuamini hiyo.
And the devil said, "Oh, I've got the best idea.
Shetani akasema ninayo wazo zuri zaidi.
This is what we will tell the people of Iringa.
Hivi ndivyo tutakavyoambia watu wa Iringa.
We will tell them, yes, there is a God.
Tutawaambia kweli yuko Mungu,
Yes, there is a heaven.
kweli yuko mbingu, na kweli yuko jehanamu.
Yes, there is a hell. But we will tell them this.
Lakini tutakwambia
We will tell them that the Bible is the Word of God.
tutawaambia Biblia ni neno la Mungu.
But we will tell them this.
Lakini tutawaambia hivi, mko tayari?
Are you ready? We will tell them this, that they should not decide for Jesus today,
Tutawaambia hivi kwamba wasiamue kuhusu kumpa Yesu maisha leo, ila kesho.
but tomorrow. Do you want to know why he said tomorrow?
Kwa nini unataka kujua kwa nini alisema kesho?
Because tomorrow never comes, my friend.
Kwa sababu kesho huwa haiji, marafiki zangu.
How many people have said, "I will do it tomorrow"?
Watu wangapi wanasema nitafanya hili kesho, na kesho inapokuja hawafanyi kile walichosema watafanya.
And then tomorrow comes and they do not do it. So they say to themselves,
Wanajiambia wenyewe nitafanya kesho, na kesho inapokuja hawafanyi kile walichotaka kufanya.
"I will do it tomorrow." And then tomorrow comes and they do not do it. And many people live their life this way.
Watu wengi wanaishi maisha yao namna hii.
But as I said to you earlier,
Lakini kama nilivyokuambia hapo nyuma,
death is not somewhere in the future,
kifo si kwamba kiko huko mbele sana,
but it runs side by side with you all the days of your life.
lakini kinatembea karibu na wewe kila siku ya maisha yako, na wakati mwingine unaweza kukipita mbele.
And you can cross over at any time. My friend, tomorrow never comes.
Marafiki, kesho huwa haiji.
And there have been so many people
Kuna
The life that I wanted to, when I've lived life how I wanted to,
Aha, baada ya kuwa nimeishi maisha ambayo napenda,
when I've enjoyed all the pleasures of sin,
nitampa Yesu maisha nitakapokuwa nimefurahia maisha yangu yote ninavyotaka.
and before I'm about to die,
Kabla tu kidogo sijafa, hapo ndipo nitampa Yesu maisha yangu.
then I will give my life to Jesus. But so many people have said this,
Watu wengi wameongea hivi na wamekufa, walipoteza maisha yao,
and they've died. They lost their life. And it was too late.
wakawa wamechelewa,
Tomorrow didn't come.
kesho haikufika.
This is why the Bible says now is the day of salvation.
Ndio maana Biblia inasema leo ni siku yako ya wokovu.
Can you say with me one more time, Sasa? Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa. Come on, one more time, Sasa.
Today.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
And Jesus didn't die just to get you into heaven.
Yesu hakukufanya kwamba wewe tu uingie mbinguni.
But he died to give you a full life right here, right now.
Alikufa ili akupe maisha kamili sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you one more story.
Nitawapa hadithi moja nyingine,
And then I'm going to give you an opportunity to respond to Jesus.
na baada ya hapo nitawapa nafasi ya kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yenu.
To give your life to Jesus.
Kumpa Yesu maisha yako.
One day, there was a man.
Siku moja kulikuwa na mtu.
And this man had a very big house.
Huyu mtu alikuwa na nyumba kubwa.
And in this house there were 10 rooms.
Katika nyumba yake hii kubwa kulikuwa na vyumba 10.
And one day, there was a knock at the door.
Siku moja kulikuwa na mtu akawa anagonga kwenye nyumba yake.
And the man thought, I wonder who could be at the door.
Akasema, nani anaweza kuwa mlangoni anagonga?
So he went to the door.
Akaenda mlangoni,
And he opened the door.
akafungua mlango, akafungua mlango,
He opened the door. And to his surprise, he saw Jesus.
akashangaa, alimwona Yesu.
And his face was as bright as the sun.
Uso wake ulikuwa unang'aa kama jua.
And Jesus said, I want to come into your house.
Yesu akamwambia, nataka kuingia nyumbani mwako.
And the man said, okay, you can come into my house.
Akasema, unaweza kuingia ndani ya nyumba yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus came into the house.
Yesu akaingia katika nyumba yake.
I'm sorry if that hurt your ears. So Jesus came into the house.
Kwa hiyo Yesu akaingia nyumbani mwake.
And the man said to Jesus,
Mtu huyo akamwambia Yesu,
Jesus, I will give you the best room in my house.
Yesu, nitakupa chumba kilicho bora katika nyumba yangu.
It has got a balcony,
Hii hicho what?
a terrace, a balcony.
Aha, hicho chumba kina vitu vimekamilika.
And from here you can see all of Iringa.
Na kutoka kwenye hicho chumba kizuri utakuwa unaiona Iringa yote.
It has got the best pillows,
Na ina mito ya kulalia mizuri sana.
the comfiest bed, the comfiest bed, the most comfortable bed.
Aha, okay. Yaani kitanda chake kitakuwa kizuri sana, yani chenye raha zote, cha starehe.
You will sleep soon as you put your head on the pillow.
Utalala wewe Yesu ili uwe na raha kwenye nyumba yangu.
And Jesus said, thank you very much.
Yesu akasema asante sana.
And he went to his room.
Akaenda kwenye chumba chake alichopewa.
And then nighttime came.
Tena.
Nighttime came.
Aha, muda ukaja.
There was a knock at the door.
Ukaja tena mtu anagonga kwenye chumba.
And the man said, I wonder who could be knocking on my door at this late hour.
Aha, akasema huyu mwenye nyumba akasema, nani anaweza kuwa anagonga nyumbani kwangu saa hizi usiku?
So he went to the door.
Akaenda tena mlangoni.
And he said to himself, I will open it just a small bit
Akasema huyu mtu mwenye nyumba, nitafungua mlango kidogo tu.
so we can see who is there.
Hebu tuangalie kilichotokea.
So he opened the door.
Akafungua mlango.
He opened it just a little bit
Akafungua kidogo kama mnavyoona, kuona ni nani yuko hapo.
to see who was there. And this is what he did.
Hivi ndivyo alivyofanya.
He opened the door.
Alifungua mlango.
Guess who was there?
Bunia ni nani huyo alikuwa? Mwenye hivi yuko hivi. Shetani.
It was the devil.
Alikuwa shetani.
And the man said, no, I don't want you in my house.
Akasema yule mtu akasema, sikutaki nyumbani mwangu.
I've heard how you torment people.
Nimesikia jinsi unavyotesa Alikuwa amechelewa.
He put his toe in the door. He put his foot in the door.
Aha, alikuwa karibu yuko kwenye nyumba.
Put his knee in the door.
Akaingiza mkono kwenye nyumba.
His shoulder in the door.
Akaingia ndani.
And he barged into the house.
Akaingia ndani.
And the man said, no!
Mtu yule akasema hapana.
No!
Hapana.
He began to cry.
Akaanza kulia.
And the devil tortured that man all night.
Yule mtu akateswa na ibilisi usiku kucha.
And then the morning came. The morning came.
Aha, asubuhi kaja.
And the devil slipped out the door.
Shetani akalala nje ya nyumba yake.
Jesus came downstairs.
Yesu akashuka kutoka kule kwenye chumba kizuri alichokuwa amempa kimoja.
And the man said to Jesus, Jesus,
Yule mtu akasema, Yesu,
I gave you the best room in my house.
nilikupa chumba kizuri kuliko vyote katika nyumba yangu.
The devil was here last night.
Yesu, shetani alikuja hapa usiku.
Why didn't you help me?
Kwa nini hukunisaidia Yesu?
And Jesus said, sir, calm down, calm down.
Yesu akamwambia, tulia, tulia.
He said, yes, you gave me the best room in your house.
Akasema, kweli ulinipa chumba kizuri kuliko vyote ndani mwako,
But sir, this house has 10 rooms.
lakini hii nyumba ina vyumba 10 na wewe ulinipa kimoja tu.
You only gave me one. And the man said, ah, I knew something was wrong.
Akasema okay, sasa najua kuna kitu kilikokuwa sio kizuri.
Jesus, I'll tell you what I will do.
Yesu, nitakwambia nitakachofanya.
I will give you 5 rooms in my house.
Nitakupa vyumba 5 katika nyumba yangu.
You can have the whole top floor.
Unaweza kutumia vyumba vyote hivyo 5 vya juu.
And Jesus said, okay, thank you very much.
Yesu akasema asante, nashukuru.
So he went to his room.
Akaenda kwenye chumba chake.
And guess what?
Kumbuka buni ni nini kilitokea?
Night time came.
Ule muda ukaja,
No!
hapana. Akagonga tena.
There was a knock at the door.
Kulikuwa na mtu anagonga mlangoni.
Guess who it was?
Hebu tabiri ni nani huyo?
It was the devil.
Akasema ni shetani.
And that man opened the door
Akafungua mlango kidogo,
just a little bit. And he put his foot in.
akaingia mguu kidogo, akaingia
And then his knee. And then his shoulder.
na nini mabega, akajiingiza ndani wote kwenye nyumba ile.
And he barged into the house. And the man began to cry.
Yule mtu akaanza kulia,
He fell to his knees.
akagonga, akapiga magoti.
No! No!
Hapana, shetani.
And the devil tormented that man all night.
Shetani akamtesa usiku ule wote.
And then the morning came.
Asubuhi kaja tena,
And the devil ran out the back door.
shetani akakimbilia nyuma ya mlango.
Jesus came downstairs.
Yesu akashuka kutoka kule nyumba za gorofani alikompa.
And the man cried, Jesus,
Yesu akalia, Yesu!
do you
Shetani, nani? Yule mtu akalia, Yesu!
not know the devil was here last night?
Hukujua kwamba shetani alikuwepo hapa usiku?
He tormented me all night.
Amenitesa usiku mzima.
Jesus, I gave you 5 rooms in my house.
Yesu, nilikupa vyumba 5 katika nyumba yangu.
Why didn't you help me, Jesus?
Kwa nini hukunisaidia Yesu?
Jesus said, sir, calm down, you are right.
Anasema Yesu akamwambia, Bwana, hebu tulia, uko sahihi.
This house has 10 rooms,
Hii nyumba ina vyumba 10 na ulinipa vyumba 5 tu.
and you only gave me 5. He said, ah.
Akasema okay, uko sahihi.
He said, you're right. Jesus, I'm going to be very, very generous.
Aha, najua Yesu ni mkarimu.
This is what I will do.
Aha, nitakuwa mkarimu kwako, hivi ndivyo nitakavyofanya.
I will give you 9 rooms in my house.
Nitakupa vyumba 9 katika nyumba yangu, lakini kuna chumba kimoja ambacho ni changu binafsi.
But there is one room that belongs to me. You can't have this room, Jesus.
Huwezi kuwa na hiki chumba Yesu.
This is my room.
Hii ni chumba changu mimi.
And in this room, there are adult things in there.
Yaani katika chumba hiki kuna vitu vya siri au vibaya.
I would be embarrassed to let you have this room.
Aha, nikikupa hiki chumba wewe Yesu utaaibika, nitaaibika mbele yako.
So Jesus, I will give you the 9 rooms.
Yesu, aha, nitakupa vyumba,
But this room you cannot have.
lakini hiki chumba kimoja huwezi kuwa nacho Yesu.
So Jesus said, thank you very much.
Aha, Yesu akasema asante sana.
And he went to his room.
Akaenda kwenye chumba chake.
And then guess what?
Kumbuka, tabiri nini kilitokea?
Nighttime came.
Aha, wakati ule yule mtu tena akaja, yule akagonga tena.
There again, there was that terrible knocking on the door.
Akaja tena anagonga kwenye mlango.
And the man began to shake
Yule mtu akaanza kutetemeka.
and tremble as he went to open the door.
Akaanza kutetemeka. Alipokuwa anaenda kufungua mlango,
And he opened the door just a little bit.
akafungua mlango kidogo.
Guess who it was?
Tabiri nini kilitokea?
It was the devil.
Alikuwa shetani.
And then he said, no, I'm not having you in my house again.
Akasema, mimi sikutaki wewe shetani katika nyumba yangu.
You've tormented me for 2 long nights already.
Umenitesa kwa muda mrefu.
You are not coming in.
Sikutaki uingie ndani.
But my friend, it was too late.
Lakini alikuwa amechelewa.
The devil already got his foot in the door.
Aliingia shetani akaweka mguu namna hii.
And then his knee in the door.
Akaingia ndani.
And then his shoulder in the door.
Akaingia mgongo.
And he barged into the house.
Akarukia ndani kwenye nyumba.
And he tormented that man all night.
Akamtesa tena kwa siku usiku mzima.
And he was crying by the morning.
Alikuwa analia ile asubuhi, amechoka kwa mateso.
He was hurt.
Alikuwa ameumizwa.
He was beaten up by the devil.
Alikuwa amepigwa na shetani.
And then the devil left out the door.
Lakini shetani akatoka nje ya nyumba.
Jesus came downstairs.
Yesu akaja tena.
And the man had had enough with Jesus by now. He had enough of Jesus.
Aha, alikuwa sasa Yesu amempata wa kutosha.
He was upset
Alikuwa amepata shida, akawa na hasira sana.
and very angry. And he said, Jesus, do you not know I gave you 9 rooms in my house?
Akasema, Yesu, unajua nimekupa vyumba 9 katika nyumba yangu,
I was very generous to you, Jesus.
na mimi nimekuwa mkarimu kwako Yesu.
Why didn't you help me?
Kwa nini hukunisaidia?
Why?
Kwa nini?
And Jesus said, sir, calm down, calm down.
Yesu akamwambia, tulia, tulia mtu, tulia.
Yes, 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 you gave me 9 rooms in your house.
Kweli ulinipa vyumba 9 katika nyumba yako, lakini Bwana,
But sir, you are the owner of this house.
wewe ndiye Bwana wa hii nyumba.
And as the owner, it is your responsibility to provide.
Kama wewe mwenye nyumba, wewe ndiyo mwenye kutoa,
It is your responsibility to protect.
ni wewe ndiyo mwenye kuilinda hii nyumba yako.
But he said, sir,
Akasema, sasa
if you give me your house,
ukinipa mimi nyumba yako
so that I will become the owner.
ili mimi niwe mmiliki,
If you give me the keys to your house,
ukinipa funguo za nyumba yako,
so I become the owner.
mimi nitakuwa mwenye nyumba.
He said, I will provide for this house,
Nitatoa yote mahitaji kwa hii nyumba
and I will protect this house.
na nitailinda hii nyumba.
Hallelujah!
Haleluya!
And the man said, sir, Jesus,
Aha, huyu mtu akasema, Yesu Bwana, ninakupa nyumba yangu, nakupa na funguo za nyumba.
I give you the house. I give you the keys. This house now belongs to you.
Hii nyumba sasa ni ya kwako,
All 10 rooms.
vyumba vyote 10.
So Jesus took the keys and he said, thank you very much.
Yesu akachukua funguo akasema asante sana, akaenda kwenye chumba chake.
And he went to his room. Nighttime came.
Ule usiku kaja,
And there was that terrible knocking at the door again.
ukawa na ile kugonga kule kwa kubaya kukaja tena.
Can you guess who it was?
Unafikiri ni nani alikuwa?
It was the devil.
Alikuwa shetani.
And the man walked to the door.
Na huyu mtu akaenda mlangoni, akaanza kutetemeka,
He began to shake. He put his hand on the door.
akaweka mkono kwenye mlango kitasa,
And he began to cry.
akaanza kulia.
Maybe worse than some of you on a Sunday morning at the altar.
Inawezekana wengine mlikuwa Jumapili asubuhi kwenye sehemu ya mimbari,
And then Jesus came down the stairs.
na Yesu akaja kutoka kule juu akamwambia huyu mtu, kaa pembeni,
And he said to the man, step aside. This house does not belong to you.
hii nyumba haisio yako tena,
It is not your responsibility to open the door.
wala sio wajibu wako kufungua mlango.
Step aside.
Kaa pembeni.
And Jesus put his hand on that door.
Yesu akaweka mkono kwenye mlango.
He didn't do what the man did and open it a small bit.
Hakufanya kile ambacho mtu yule alikuwa anafungua kidogo.
He put his hand on that door.
Yeye akaweka mkono kwenye mlango, akafungua mlango wote,
And he flung that door wide open. And he stepped outside.
akashuka, akatoka nje,
And he said, who is it? Who is it?
akasema, huyu ni nani?
And it was the devil.
Kumbe alikuwa shetani.
And The devil was very confused.
Shetani akawa amechanganyikiwa, akamwangalia Yesu.
He looked at Jesus, the number of the door, the number of the door.
Akaangalia namba ya mlango.
Jesus, the number of the door.
Yesu, namba ya mlango.
Jesus, number of the door.
Yesu, namba ya mlango.
Back and forth, back and forth, back and forth.
Mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma.
He was very confused.
Akawa amechanganyikiwa.
He couldn't work it out in his head. He couldn't work it out in his head.
Hakuweza kujua ni nini hasa kimetokea.
The devil was about to have a night of fun. He was about to have a fun night.
Akawa shetani sasa akawa anaanza kuona kwamba hali imekuwa sio nzuri.
He was looking forward to tormenting that man.
Alikuwa anaangalia ili amtese yule mtu kama alivyozoea.
But the man didn't answer the door.
Lakini leo huyo kwa ajili yako Yesu,
Jesus, I thank you for every precious person in this place.
ninashukuru kwa ajili ya kila mmoja aliye maalum mahali hapa.
Those who are making a decision
Wale ambao wanafanya maamuzi
or a recommitment
au wanafanya maamuzi kwa upya ya kukupa wewe maisha yao,
to surrender everything to you.
kukupa wewe kila kitu chako.
I pray their life will never be the same in Jesus' name.
Naomba watu hawa wasiwe wale wale, wabadilishe,
That they will be filled with the power of the Holy Spirit.
wajazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu,
That they will no longer live for themselves,
wasiendelee kuishi maisha yao,
but they will live to build your kingdom.
lakini waishi kwa ajili ya kujenga ufalme wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Your life will never be the same.
Maisha yako hayatakuwa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen. Thank you, Lord.
Amen. Asante Bwana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Are you happy?
Amen. Una furaha?
Amen.
Amen.
Just before I hand over
Kabla sijarudishia mchungaji
back to Pastor, I just want to remind you
kwa mchungaji, napenda kuwakumbusha
to come to the Field Crusade dedication at 2 p.m.,
leo mje katika mkutano wa kuweka wakfu uwanja ule wa Mlandege leo saa 8 mchana,
which will be in 2 hours.
ambao utakuwa kwa saa 2.
Raise your hand if you are going to be there.
Nyosha mkono kama utakuwepo kwenye uzinduzi huo.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you don't plan to be there,
Lakini kama hata utakuwepo,
please, I encourage you to come.
ninakutia moyo uje.
It's going to be powerful.
Itakuwa na nguvu.
It's going to be powerful.
Itakuwa na nguvu.
And then also the crusade next week.
Na pia wakati wa mkutano wiki ijayo utakaoanza Jumatano kuanzia saa 9
Beginning from Wednesday at 3 p.m. at the Mlandege Field.
pale Mlandege shule ya msingi.
Come, come, and let's see lives change for eternity.
Njoo, njoo. Njoo ili uje tubadilishe, ubadilike
In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina kuu la Yesu.
Amen.